Shekhe, naomba kuuliza maswali mawili kama utaruhusu. Swali la kwanza, umetusomea hapa aya katika surati Al-Imran ambayo yenyewe inasema ashhadu an la ilaha illahu, kwa maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anajishuhudia katika nafsi yake. Lakini tukirudi katika surati Ikhlas, Mwenyezi Mungu mwenyewe tunamwona anajisafisha kwa kusema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala kuzaliwa na hakuna anachofanana nacho. Sasa swali langu ni kwamba huku Mwenyezi Mungu anasema hakuzawa wala kuzaliwa, kwa maana hakuna anachofanana nacho, na huko katika aya tunamkuta Mwenyezi Mungu anasema anajishuhudishia katika nafsi yake. Sasa nataka uniweke hii nafsi anayezungumza ya huko ni ya namna gani, ikiwa surati Ikhlas huko Mwenyezi Mungu mwenyewe anajisafisha kwamba hakuna anayefanana naye. Kwa hiyo na tunafahamu swala la nafsi, manake huyu atakuwa ni kiumbe. Swali la pili, nataka kujua katika hali ya adhana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa ikisomwa, alikuwa ana hali gani yeye na maswahaba zake kutokana na ukubwa na utukufu wa azana? Kwa maana ukitulinganisha na sisi leo, azana inaweza ikasomwa, lakini kana kwamba hatujaitambua vizuri ile azana, tuko na mazungumzo, tunafanya shughuli zetu. Nataka kujua hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wakati inasomwa azana, inshallah.
Shukran. Maswali mazuri. Swali la kwanza, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, na swali ambalo laambatana na qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Hizi zote zinazungumza kitu kimoja. Tofauti ni wewe huelewi maana ya nafsi nini, na wengi katika sisi, na ndio maana ukasema bwana nafsi, kwa sababu iko kwa mwanadamu. Wengi huona nafsi ni kama moyo ama ni kipande cha nyama kiko kwenye mwili. Hapana, hapana. Mtu ili awe mtu kama hivi una exist, unaongea, ni ushirikiano wa vitu viwili, ni roho na kiwiliwili. Roho na kiwiliwili. Katika kiwiliwili kuna moyo, kuna vitu vingi, sawa, na roho iko peke yake. Na vitu hivi viwili vikiachana hivi, hakuna kitu tena, wewe hatukuiti wewe. Sasa kiwiliwili na roho zikipatana, zikiwa sawa sawa, ikiwa una exist, unaongea, kiwiliwili chako kinafanya. Sasa matakwa yako, dhati yako, maamuzi yako, matendo yako ndio nafsi. Sasa nafsi si kiumbe, nafsi si kiungo katika mwili wa mwanadamu. Nafsi ni ile uamuzi wako, nasimama mwenyewe. Sasa ile mwenyewe ndio nafsi. Sijui wanaelewa. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa nafsi, wanachukua nafsi kwamba kama ni kitu kiko ndani ya bodi ya mwanadamu. Nafsi ni ile dhati yako ndiyo nafsi. Ile sasa hivi na swali, umeamka umekuja kuuliza, hiyo nafsi yako, nafsi yako wewe mwenyewe. Sijui wanaelewa. Sasa na Mwenyezi Mungu si yuko? Sasa kwa nafsi yake. Mnafahamu? Yaani kule kuwepo sikuwa yupo Mwenyezi Mungu ni maujud. Sio? Sasa yeye mwenyewe ashuhudia. Sasa si kwamba kuna kiungo ndani yake chaitwa nafsi. Nafikiri umeelewa. Kwa hiyo ni hivyo. Na adhana wakati wa Mtume ilikuwa ni kitu kikubwa. Kwanza hasa watu walikuwa wakigombania. Waarabu alipokuwa amewekwa Bilal kwa ni mwadhini, walipata tabu sana Waarabu. Sana, kwa sababu wao walikuwa wakichukulia ile dini ni kama vyama vya siasa tu. Ah, itakuwaje bwana huyu mtu mweusi ndo adhini bwana? Vipi mambo yetu haya, chama chetu, yani kitu kama hivi. Unafahamu? Mtume mpaka ukaja na hesabu za Saidina Bilal hajui kusema hayya ala swala, swad. Ile swad Bilal akawa anasema hayya ala sala sin. Unaona? Mtume akamwambia bwana sinu Bilal swadun inda Allah. Hii sin ya Bilali anasema hayya ala sala, basi mbele ya Mwenyezi Mungu ni swad. Huyu ndiye ataadhini. Unafahamu? Kwa hiyo si kitu kidogo, ni kitu hata kisiasa kilikuwa kigombaniwa. Kwamba itawezekana vipi wizara hii achukue huyu. Lakini Mtume kuonyesha kwamba hii si masala ya siasa, hii masala ya dini, akaambia huyu ndio atastiki kwenye adhana, na adhana ikawa ni kitu kikubwa. Na wakati wa Mtume ilikuwa adhana ikipigwa kila kitu kinasimama. Baada hata hivi sasa mimi nimepokea ahwali moja kwa watu wa tablighi hao. Watu wa tablighi hao. Nimepokea ahwali yao moja, wasema kulikuwa na mzungu mmoja mpaka leo yuko, sijui ni Ujerumani wapi, ni kafiri kabisa.
Si Muislamu, lakini ikiadhiniwa tu, hata kama anafanya nini nyumbani kwake, watu wote kila kitu wanasimamia, watu wanatulia kwanza mpaka adhana yaisha, alafu ndio huyo si Muislamu ameelewa uzito wa adhana. Sasa maswahaba ni balaa walivyoelewa uzito wa adhana, balaa zaidi.